Maiti inayoishi. Maiti inayoishi. Maiti inaishi, maisha inatembea. Sijui kama umekutana na maiti inayoishi. Ndio somo la asubuhi ya leo. Maiti inayoishi. Ngapi umekutana na maiti inaishi? Umekutana na maiti inaishi? Zamani Wakinga walikuwa mtu akifa hata ile kumnyosha walikuwa wajui, wanaogopa. Walikuwa wanasema maiti inatisha. Kwa hiyo ukienda unaweza kukuta mtu kama alikufa amenyanyua mikono hivi, wanamzika hivyo hivyo. Tena wanaomba watu wawazikie. Masai walikuwa wanakimbia kabisa kwenye nyumba, wanahama. Sasa hivi ndio kidogo Wamasai wanaalika watu wa kuwazikia. Zamani walikuwa wanahama kabisa Masai, mtu akifa anahama. Macha. Walikuwa waipendi maiti. Sijui maiti ikoje. Unaweza kuwa mtu unamzoea kweli, akifa tu unaanza kumuogopa. Tena ukimwona mpaka moyo unatikisika. Hata nyie hampendi mimi nikisema maiti maiti. Sema huyu tena ameanza kukosea. Na ubiriji maiti. Kuna mambo ukihubiri watu hawaelewi, hawapendi. Nasemaje maiti? Hata ukiweka somo, kichwa cha somo sema somo leo dhambi, watu hawapendi kusikia dhambi. Wanapenda kusikia utapaa, utakwenda mbinguni. Taruka kama farasi. Lakini asubuhi ya leo nakufundisha somo linaitwa maiti inayoishi. Maiti inaishi. Kuna wakati nikuja kushangaa sana, kumbe duniani kuna maiti zinazoishi. Sikuwa najua. Ndio nilipoanza kusoma soma Biblia nikagundua kumbe duniani tunaishi na maiti lakini zinaishi. Naishi. Si zote zimezikwa, ziko zinaishi. Zinaishi kabisa. Lakini ukiangalia mpaka unafikiri ni mtu namna gani, kumbe ni maiti. Naishi. Bwana asifiwe sana. Mwalimu wangu principal ananifundisha chuo akasema, Ndunguru, unakuwaga na vichwa vya masomo vya ajabu ajabu, tunavipataga wapi? Akasema hata mimi mwenyewe sielewi. Hata mimi nilikuwa nasoma jana Biblia nasoma, na mimi nilikuwa nimeandaa vitu vingi vya kuwafundisha. Mungu akaniambia, lakini unafahamu maiti inaishi. Hivi maiti inaishi. Siku moja Biblia inasema wakati jeshi limevamia nchi moja na watu wakawa mtu mmoja amekufa, wakamchukua maiti wakampeleka wakamzike kwenye kaburi. Walipofika pale kwenye kaburi, wakaiweka ile maiti pale pembeni. Maiti ikakutana na maiti inayoishi. Ikagusa maiti inayoishi na yenyewe ikaamka. Kumbe na yeye ikaanza kuishi. Ikaanza kustuka, kumbe kuna maiti zinaishi. Kwa hiyo nikupe maandiko na mambo ambayo mengi ya kusema, haya masomo utachapiwa utapata. Fungua kwanza Wafalme wa Pili 13:21, maandiko ya utangulizi afu taenda mbele. Utaiona maiti inaishi.
Ikawa walipokuwa wakimzika mtu,
Wakati wanamzika mtu amekufa, wanamzika. Unajua zamani wakati wanazika walikuwa hawachimbi na kufukia kama leo. Walikuwa wanapanga maiti moja hapa, unapangwa nyingine hapa. Hii ikikauka inarundikwa mifupa sehemu moja, tena wanapanga nyingine. Ndio maana hata kwenye pango la Yesu ilikuwa imewekwa tu, walikuwa wafukii kama sisi. Sisi leo tumepata utaalamu, tunafukia kwa ajili ya kukataa harufu. Ndio maana zamani walikuwa na waya asubuhi na mapema kupaka manukato isitoe harufu. Soma anza hapo.
ikawa walipokuwa wakimzika mtu,
Wakati wanamzika mtu, angalia,
angalia, waliona kikosi,
wakaona kikosi kinakuja,
wakamtupa yule mtu kaburini
katupa mtu kaburini haraka haraka wa Elisha, na Elisha amekufa.
mwa Elisha. Mara yule maiti alipoigusa mifupa ya Elisha,
Yule maiti kagusa mifupa ya Elisha ambaye amekufa miaka mingi, na yeye tena akafanyaje?
alifufuka, akasimama kwa miguu.
Kasimama kwa miguu yake, akagusa maiti inayoishi, na yeye akajikuta anafanyaje? Anasimama. Sasa hapa ikawa shida.
Kama maiti moja imefufua mtu. Bwana sifiwe. Kashangaa. Sasa sijui hao walitupa wakakimbia. Mimi kuna wakati nafikiria, unajua unaposoma Biblia usiseme haraka haraka, tulia ufikiri. Kuna wakati nafikiri nasema hivi, waliporudi nyumbani wakashangaa yule aliyemtupa anafanyaje? Odi. Sijui kama walitulia nyumbani. Sijui kutupa wewe kule. Sasa mlitupa, mimi mlitupaje mzima? Hebu unamzika mtu alafu unashangaa amefanyaje? Merudi. Takwambia. Bwana asifiwe sana. Takwambia leo maiti inaweza kuishi. Na kama maiti haishi, hauko salama. Kama hujawa maiti inayoishi, huwezi kuwa salama katika maisha ya dunia hii. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Wakashangaa maiti imeinuka. Kumbe andiko lingine la uchokozi, Isaya 26:19. 26:19.
Wafu wako wataishi,
Kumbe wafu wanafanyaje? Wanaishi. Hawafi kabisa, wanaishi. Hao wafu wataishi.
maiti zangu zitafufuka.
Zinafufuka.
Amkeni,
Amka.
kaimbeni ninyi mnaokaa mavumbini, kwa maana umande wako ni kama umande wa mimea, nayo ardhi itawatoa waliokufa.
Kaimbe. Mnayekaa kwenye mavumbi, kwa maana mande wako kama umande wa mimea, nayo ardhi totoa waliokufa. Amkeni maiti mkaimbe, maiti mkaishi, maiti. Umande wa Roho Mtakatifu, manake upako wa Roho Mtakatifu unakuja kwa maiti, maiti zinaishi, maiti zinaongea, maiti zinazungumza, maiti zinaimba. Ndio nikaanza kusoma Biblia nikagundua kumbe maiti inaishi. Unajua bado hujanielewa sana, utanielewa tu. Utafika utanielewa. Hapa ni kama changanyikeni kidogo. Lakini maiti. Nikaja niliposoma Biblia vizuri nikagundua hakuna mtu aliyefanikiwa kwenye dunia hii, kwenye huduma yake au maisha yake ya kiroho kama hajawa maiti. Ndio nikaanza kuchunguza hapa. Nikaona kumbe wengi waliofanikiwa kwenye huduma, moja walikuwa maiti. Walikuwa maiti lakini wanaishi. Ndio nikaanza kushangaa, kumbe watu wengi ambao wanatumika hawajawa maiti ni wagumu kufanikiwa. Ngoja nikupe maandiko kidogo utanielewa. Bwana asifiwe sana. Na najua hapo kuna maswali, mchungaji anamaanisha nini? Tufe, lazima ufe. Bwana asifiwe sana. Lazima ufe. Katika mambo ambayo Mungu wakati ananiita alishughulika sana na kuniua. Mimi niliokoka sikuamini kabisa kama mtu anaweza kuishi bila kufanya mazoezi. Maana nimecheza ngumi miaka 8 napigana. Kwa hiyo nilikuwa siamini kabisa mtu anaweza kuishi bila kufanya mazoezi. Hata nikiwa kanisani nilikuwa nafanya mazoezi kwa siri, nanyanyua vyuma, nafanya kwa siri, nasema hapana, hao wanaweza kunigeuka siku moja washirika. Nigeuka kawashughulikia. Kuamini. Miezi 6 niko kanisani nilikuwa nafanya mazoezi. Hakuna mtu anayejua, nikiingia chumbani watu wanafikiri naomba, kumbe napiga push up, naruka vichwa. Kimwangalia mtu anayebisha, namwangalia usoni, nasema huyu anaweza kuja kunigeuka. Hawaaminiki hao. Mpaka Mungu akashughulika na mimi, akanionyesha kumbe ili kufanikiwa lazima uwe maiti. Maiti. Ngoja kwa maandiko kidogo, utaanza kunielewa kidogo. Kidogo utanielewa kidogo. Fungua Luka tena 9:23 mpaka 24.
Akawaambia wote, mtu yeyote
Ambia wote, mtu yeyote
akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe,
kitaka kumfuata, mmoja ajikane mwenyewe
ajitwike msalaba wake kila siku,
na kila siku ajitwike msalaba wake, ndiyo anifuate.
anifuate. Kwa kuwa mtu Atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu
Kwa kuwa Anayetaka kuponya nafsi yake atakufa. Kama anakufa kwenye nafsi
ndiye atakayeisalimisha.
ndio anafanyaje? Unaona vitu vinaanza kutokea hapa. Kumbe akitaka kuilinda nafsi hawezi kumwona Mungu. Akiua nafsi atalipata. Mtu huyo akitaka kunifuata ajitwike msalaba. Zamani za Biblia mtu anayejitwika msalaba alikuwa ni mtu mwenye laana, mtu ambaye anaenda kufa. Ulikuwa ukiona watu 10, mmoja amejitwika msalaba, yule aliyejitwika msalaba harudi. Ndio ilikuwa yule aliyekuwa anaenda kusulubishwa ndio alikuwa anabeba msalaba wake. Ndio maana Yesu alibeba msalaba, maana anakwenda hatarudi. Unajua ukimleta Myahudi hapa leo akaona mtu amevaa hereni za msalaba, ameweka kanisani msalaba, amevaa msalaba shingoni, Myahudi anashangaa. Anashangaa, anasema anavaaje kifo? Myahudi haupendi msalaba. Msalaba ulikuwa unaonyesha ni kifo, mtu analaana. Sasa leo mtu anavaa na hereni za msalaba. Anavaa huku, anavaa na hapa msalaba, anaweka na kwenye kanisa msalaba. Myahudi alikuwa anajua mtu wakiwa watatu wanne wanakwenda hivi, mmoja aliyejitwika msalaba harudi, amekufa. Ndio maana hata leo Waislamu wanafika hawaamini kufa kwa Yesu. Kwa nini? Wanakuambia hivi, Bwana Yesu kuna mtu alimsaidia msalaba. Aliyemsaidia ndiye aliuawa. Kwa sababu kanuni mtu alikuwa hawezi kubeba msalaba, na ndio maana hata wakati Yesu amechoka, kila Myahudi hakukubali kubeba msalaba, wakamtafuta Simon mpagani. Yahudi yote angebeba, anatakiwa asirudi nyumbani. Kibeba tu lazima ufe. Kwa hiyo watu walikuwa wanajua mtu akibeba msalaba, huyu tumempoteza, hawezi kurudi tena, ni maiti, amekufa, ameua nafsi yake, amejiua kiroho, amejiua kimwili. Ndio maana Yesu anasema hivi, mtu huyu akitaka kunifuata afe, ajitwike msalaba, maana huyu mtu hasirudi tena. Huyu mtu anayefuata mimi awe maiti, asirudi tena, asirudi tena duniani, asirudi tena dhambini, asirudi tena kwenye mambo ya kipagani, asirudi tena, awe maiti. Bwana sifiwe sana, Bwana sifiwe. Sijui kama nasema na mtu. Haleluya. Huyu Yesu anasema asije hivi kama hajaamua kufa kwenye nafsi, asije. Ndio maana maandiko yanasema kwenye Galatia, aliyeangikwa mtini amelaaniwa, yuko na laana. Kwa hiyo aliyekuwa msalabani amelaaniwa, mtu huyu hafai. Ndio maana Yesu anasema akitaka kunifuata ajikane, akitaka kuitetea nafsi yake anakufa, lakini akiiangamiza nafsi, akiua nafsi ataishi. Ndio hii maiti inayoishi leo. Bwana sifiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Ndugu zangu, hakuna mtu atakayefanikiwa maisha ya kiroho kama hajawa maiti inayoishi. Hawezi. Hawezi. Nakwambia lazima mtu afikie maiti. Unajua shida ya kanisa ni watu hawajafa. Leo tunaishi na watu ambao hawajafa. Unajua kwa nini unasikia maumivu watu wakikusema? Kwa sababu hujafa. Watu wakikuchukia unasikia vibaya. Kwa nini hujafa? Maiti hata ungeisema haisikii. Hata ungeicheka haisikii. Na Mungu anawataka washirika ambao walikuwa kama maiti. Hawajali maneno, hawajali maisha magumu, hawajali mambo yote ya fashion, wao wamekufa ni maiti. Ndio maana unaweza kuona watu wanafanikiwa kiroho ni maiti, hawajui mambo ya ulimwenguni, hawana wenyewe, dunia kwao haiwasaidii chochote. Wao walishakufa, wamekufa ndani ya Yesu. Hawaangalii fashion, hawaangalii mtu amevaa cha hivi, hawaangalii mama anatembeaje, hawaangalii wanja, wala hawaangalii chochote. Wao ni marehemu, wao wamekufa pamoja na Yesu. Maiti. Mimi wakati nasoma nikasema Mungu, mbona Mungu lazima Ndunguru uwe maiti? Kwa nini? Kwa sababu niko na vitu vilikuwa vinaniumiza. Anasema utaendelea kuumia mpaka ufe. Oh. Sasa nimeamua kuwa maiti. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Yaani wewe hata kama unanisema alafu ukasema hivi anasikia asikii. Nasikia nimekuwa maiti. Siko nasikia. Ila nimekuwa maiti.
Maiti, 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 maiti. Maiti unaililia haiamki. Maiti unaisema afadhali amekufa. Yeye amejaa. Nataka kuambie lazima kuna maiti inayotembea. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Unajua kuna watu wana maumivu hawajafa kwa Yesu. Hawajafa kwa Yesu. Ndio unaweza kukuta washirika wawili watatu haimbi kwaya, haiji kanisani, wamesema nini kwa utasema kwa sababu yuko hai. Nakwambia. Nakwambia mimi. Hiki ndio kitu kimekuwa kikinisaidia kuwa na huduma ambayo mwingine anaona kama kichaa, kumbe ni maiti. Ni kichaa wa Yesu, umechanganyikiwa kwa Yesu. Bwana asifiwe sana. Jina lake Yesu barikiwe. Haleluya. Hebu nikupe maandiko kidogo, maandiko kidogo. Wakorintho wa kwanza 15:31 tusome hapo. Ninasema sema machache, nitakapochapa utapata hili somo. Tunapenda chapo. Utapata. Wakorintho wa kwanza 15:31.
Naam ndugu, kwa huku kujisifu kwangu
Na ndugu, huku ninakojisifu, huku ninakojieleza juu yenu, kujisifu kwa Paulo.
niliko nako juu yenu
Hii leo niona najisifu habari za Yesu katika Kristo Yesu Bwana wetu.
katika Kristo Yesu Bwana wetu, ninakufa kila siku.
Kila siku nafanyaje? Nakufa. Paulo anasema huku mkiona najisifu, mkiona nahubiri, mkiona na upako, mjue mimi ni marehemu. Tena Paulo anasemaje? Mimi sifi mara moja, kila siku nakufa. Inawezekana ulikufa mara moja tu. Paulo anasema mimi nakufa kila siku. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Anasema mkiona najisifu, mkiona najiinua, mkiona nafanya kazi yote, mjue mimi ni marehemu. Tena sifi mara moja na kufa kila siku. Nikisikia neno nawasikiliza, tunakufa, sijibu. Wakinifinya sirudishi, nimeshakufa. Wakiniibia sikai kikao, nimeshakufa. Yaani kila wanachonitendea kibaya, mimi ni maiti. Ndio Paulo anasema hicho kinanisaidia kuendelea kumsifu Yesu, kumtukuza Bwana. Bwana asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Hebu mfinye mwenzako hapo jirani, hebu mfinye kwa nguvu. Ukiona anastuka unajua hajafa. Unaona anatoa mkono, hajafa. Hajafa. Unaona anatoa mkono. Mfinye tena huo. Mfinye kwa nguvu. Wewe unamfinyaje hivyo kidogo? Unaona anatoa mkono, hajafa. Ndio shida. Yesu katika huduma yake alifundisha jinsi ya kuwa maiti. Anasema mtu akikupiga kushoto, geuza kulia. Maiti, maiti haijirudishi. Inakuwaje leo watu wanakaa kikao, wanaita huyu na huyu, alafu wanaanza kusutana. Wewe ulisema, wewe ulisema. Hey, hawajafa. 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 Unasema mama fulani baki ndio baki. Ah, njoo, njoo, njoo. Ulisemaje? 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 Hawajafa. Na Mungu hatumii mtu ambaye hajafa. Sijui kama unaelewa hivyo. Mungu hatumii mtu ambaye hajafa. Paulo anasema kama ninajisifu ndio mimi maiti. Sisi ni kama vile unaenda kuchoma sindano, unapoenda kuchoma sindano unakuwa kama nusu maiti. Sio? Unaona kabisa daktari anaweka sindano hivi, anaweka dawa, anafanya nini? Inatisha tu unafanya kama itishi. Anasema weka mpododo, unatenga tu. Anasema tulia, anasema nimeshatulia daktari. Endelea na kazi yako. Unatenga mpododo, anaingiza, wewe unafikia pauni, panauma. Panauma, unatingisha tu. Anasema si kazi, si kazi. Takunjikia haya, nimelegeza kabisa. Akimaliza anasema asante daktari, napandisha suruali yako. Wewe unafikiria pauni? Panauma lakini umekuwa maiti uwe mzima. Bwana asifiwe. Paulo anasema kama ni kujisifu, mimi zangu ni maiti. Si kitu kingine. Ndio maana unaweza kunakuta watu ambao Mungu anawatumia sana ni kama watu wamepitwa na dunia. Unajua watu wale wana maneno mengi, wana vitu vingi, vingi wanajieleza, ukiangalia Mungu hayupo kwao. Oh, unajua mimi ndio mhubiri, mimi ndio mwimbaji. Unajua mimi ukiangalia ni sifuri tu. Wale wenye upako wasemaje? Hata wachawi wazuri. Hebu angalia mwenzako huyo rika naye hapo kama ni mchawi. Wachawi wazungumzaji. Wachawi wanaona kimya kimya. Pamoja tu kama amesinzia, kumbe ndio ameshasafiri.
Amesinzia. Sio amesinzia, amesafiri yuko China sasa. Unaona tu mchawi kaka anafanya. Kumbe yuko kwenye kikao. Haya ni maneno maneno, wala chochote useme utaniona, afanye chochote. Achao. Achao inakuwaga kama vile amechanganyikiwa. Tena wengine wanaona kama chizi chizi anaongea. Kumbe we. Hatari. Halo. Bwana sifiwe. Maiti hii inaishi. Paulo anasema ukiona ninajisifu, mimi nimeshakuwa maiti. Hebu muangalie Paulo anasema kwenye Filipi 3:8. Soma hapo. Hakuna maandiko machache na kuacha. 3:8.
Naam, zaidi ya hayo, na yahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi, ili nipate Kristo.
Naam. Zaidi ya hayo, mambo yote hasara uzuri usiokuwa na kiasi wa kumjua Yesu Kristo Bwana wangu. Kwa ajili ya Yesu yote nimepata sawa kama maji. Haleluya. Huyu mtu amekufa, anza zaidi ya hayo yote mnayoona nyinyi, mimi nimepata hasara. Sioni fasheni, sioni chochote. Hata mtu akiongea Kiingereza yes yes no, mimi namwangalia tu. Sipoza mimi nishapata hasara. Tena Kiingereza chake nakiona kama mavi, akivaa hivi kama mavi tu. Nani anahifadhi mavi nyumbani? Yeye kuna mtu anaweka mavi kwenye fridge. Hapa mtoto akiachia tu, wote tunamuondoa. Kwa hiyo Paulo anaona kile kitu ambacho mtu anajisifu kwake kinanuka. Yeye anasema mimi ndani yangu nauona uzuri wa Kristo. Haleluya! Uzuri usiokuwa na kifani. Yesu Kristo ni mzuri kuliko majumba, kuliko magari, kuliko kila kitu. Anasema uzuri huu haufananishwi na mwanaume, haufananishwi na mwanamke, ni uzuri usiokuwa na kifani. Haleluya, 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 haleluya. Paulo anasema mimi watu wakileta ninaona mavi. Yaani kuna watu wanasifia, oh, unajua simu yangu mimi, hii simu yangu ni kubwa, ina Google, ina Facebook, ina nini? Ina Chita. Haya yote. Yaani unaposema hii simu yangu, Paulo akiangalia sema, na huyu ameshika mavi. Paulo akili yake na Bwana Yesu ni mzuri. Nasema hivi kanisa, kama halijaona uzuri wa Yesu, kama halijaamua kuwa maiti kwa vitu vingine, haliwezi kufanikiwa. Haleluya. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Pasta mmoja akaniambia, unaiona suti niliyovaa? Nikamwambia ndio, tuko chuoni. Hii suti unaona niliyovaa? Nikamwambia ndio naiona. Hii suti unafikiri shilingi ngapi? Nikasema hata sijajua bei ya suti. Unajua kuna watu hawatujui hata bei hapa juu shilingi ngapi, hatujui hii ya kupaka hapa shilingi ngapi, hatujui hii kuchuna nyusi, hatujui. Tuko tu tunaonaga tu sasa hivi leo wanaugua, mbona nywele zetu zimegeuka rangi ya pilipili? Kumbe nikamwambia sijui. Akasema hii kiatu ya chini 250,000. Hii suti ni nivaa. Nikamwangalia juu nikasema kama maji. Maana kitu chochote ambacho mwanadamu anajisifu kwenye dunia hii hakiwezi kumwokoa, hakiwezi kumsaidia chochote. Hivyo vyote tutaviacha. Lakini Biblia inasema mimi Paulo, mambo mengine naona kama mavi, uzuri usiokuwa na kifani. Ndugu zangu, Yesu ni mzuri, Yesu ni super, Yesu anaongea, Yesu anasamehe, Yesu anatakasa, Yesu anagusa. Ainuliwe Yesu juu. Mimi nashangaa, mimi unajua nashangaa hata binti anachumbiwa afa anamkagua mwanaume anasema, huyu mwanaume ataniona mimi, huyu mwanaume anaweza kutunza nywele. Haya! Wewe watu wana nywele nzuri wako makaburini. Wamekoma ukienda walitisa pale, wamechoka. Oh, mimi namshukuru Mzee Peter amesimama hapa, anamsifia mke wake. Anasema namshukuru Mungu. Mimi watu wanaposema mimi sioni, mimi ni maiti kwa mke wangu. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya. Anasema ni maiti. Hey, anasema kuna uzuri usio kwa kawaida, uzuri usio kwa kifani, uzuri wa Yesu. Ukimpata Yesu hata kama unalala chini pana raha. Unaona mtu analala nyumba nzuri afu anakabwa. Unaendesha gari nzuri lakini uende mbinguni.
Sura nzuri lakini umejaa mikosi. Haleluya. Afadhali wewe una mikosi tisa kasorobo lakini ndani una amani ya Yesu. Haleluya. Unajua kuna vitu ambavyo vinasababisha watu hawajai hata Roho Mtakatifu, hawajafa. Nikwambiaga hapa, hata waombi kwa nguvu. Utaombaje kwa nguvu anaogopa makeup itadondoka. Ndio maana hawa wanaojipamba sana hawajali Roho Mtakatifu. Kwa sababu mtu anaogopa akinena machozi yakidondoka makeup itadondoka. Kwa anaomba tu shika shika fulani. Anawahi. Chozi lisidondoke katika jina. Angalia watu ambao wanahesabu kama mavi, wananena, wanalia, wanagaragara, wao vitu vingine vyote maiti. Haleluya, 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 haleluya. Jina lake Yesu libarikiwe. Hebu angalia mwenzako usoni, mwambie wewe vipi? Wewe unafurika Roho Mtakatifu au unaogopa lipstick itadondoka? Unajua hata watu wengi wanaoolewaga kabisa ambao wanaolewa na wanaishi na nyumba zao vizuri ni yule mwanaume au mwanamke anayekubali kuwa maiti kwa mwenzake. Ndio maana nikasoma nikagundua ndoa iwe nzuri lazima mmoja awe maiti. Yaani hata mwenzako akifanya vituko wewe unamwangalia tu. Maana anafanyia vituko maiti. Wewe ishakufa. Ndio maana hata wachumba akifika anamwambia mwanaume nimekuzimia, na wewe unamwambia mimi nimekufa kabisa. Hao wanaweza kuishi. Aliyezimia na kufa hawatagombana. Maana watu vile wao wamekufa. Huyu angesema mwenzake amekufa, mimi ni maiti, unasema maiti. Mama unasema maiti. Mama umeinonea maiti. Nimekufa. Na wao ndio wanaoanaga. Hata mtu akiambia mbona umechukua na fulani, sasa mimi nimeshakufa. Mimi sisikii. Unakubali kumwoa fulani? Ndio, si nimekufa. Kama nimekufa nitafanyaje? Nimeshakufa. Sioni kingine. Nimekufa. Wewe unaolewa na fulani. Ah, mimi nimekufa pale pale, nimekufa. Nimezikwa pale pale. Moyo wangu umekufa pale. Wewe usimuone Eliza alimpenda hakika. Alikufa yule binti. Simuone hakika anaturekodi hapa. Yule nani amekufa? Unasema umeolewaje na hakika? Hakika anaongea kama cherena, lakini mimi nimekufa hapo hapo. Yaani ndoa itakayokuwa salama lazima mmoja afe. Iwaje mtu wazima, yeye mtu hakika mwenyewe. Utaka kutefu atoki mtu hapa na mimi na share. Ndio nasema na ndoa wanapigana asubuhi mpaka jioni. Lakini ukiwa maiti mwenzako akileta kituko, unajienda zako nje unaangalia angalia huko, ikifika saa 6 usiku unarudi unalala. Alafu hata yeye akaenda kwa watu anasema, hili ni jina hata nikisema alijibu linakaa tu ndio. Umeolewa na maiti. Maiti. Ndio maana upigwe vibao. Unataka kupigwa vibao? Ngoja amke nguo nzito atakutandika. Haleluya! Jina la Yesu libarikiwe. Petro wa kwanza 2:24. Nikupe maandiko haya, haya lazima niyasome hapa, lazima nisome haya maandiko. Siwezi kuacha. Hata ungeona muda unaenda, ukiona muda unaenda ondoka, afu utasikia tangazo la harusi. Lakini haya lazima niseme. Oh, sema Petro wa kwanza 2:24.
Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi,
Yeye mwenyewe zote dhambi zetu akachukua katika mwili wake juu ya mti, sisi tukafanyika wafu dhambi, kwa tukawa wafu, tuwe hai kwa mambo ya haki.
tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake mliponywa.
Wacha wewe tuliponywa. Yeye mwenyewe akachukua dhambi zetu juu ya msalaba wake, ili alipozipeleka sisi tukawa wafu. Mambo ya dunia lazima uwe mfu. Unajua kwa nini wakati mwingine mambo yanakusumbua? Hujafa. Wewe kila kitu ukiona unataka, kila kitu ukiona suti imetokea unataka, kiatu cha kugonga snake unataka, wewe cha mfu. Anasema alipochukua akaweka msalabani, sisi tukageuka wafu. Ndio maana watu wanaoiangalia walokole wale wa zamani walikuwa kama wafu, hawajui fashion, hawajui maneno, hawana vikao. Ukiona kanisa kila saa, jamani, ukitoka tuna kikao, fulani amesema hawajafa kwa Yesu.
Waliyekufa hata ukimsema na kuangalia hivi ulikuwa unasema nini? Silisema huna akili. Ah, kumbe asante. Jaribu uone, unasema umesemaje? Jaribu uone. Ndio jaribu uone. Ni maiti. Anasema alipochukua dhambi akaweka juu ya msalaba, sisi tukawa wafu kwa habari ya dhambi. Bwana sifiwe sana. Bwana sifiwe sana. Ndio maana hata mtu angepita, anaenda huku, binti anaenda anarudi, mtu ni maiti, haelewi. Maiti. Unajua maiti zilizokufa hazina mijadala ya mambo ya kijinga. Hawa ambao wako hai hai wajafa kwa Yesu ndio wanajadili. Mwanaume mrefu ndio mzuri. Mwanaume yuko hivi, mwanaume mwenye kifua hivi, ujue hao mwili bado haujafa. Nataka mwanaume mrefu nakata mashavu yake unakula. Oh, unajua mimi nataka kijana mmoja akaniambia mimi nataka mwanamke namba 8. Namba 8 unaenda kuandika hesabu wewe. Nataka namba 8. Unaenda kuandika hesabu. Oh, sijui nataka aliyefungasha hivi unavuta sentera wewe. Hawajafa. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Haleluya. Sisi maiti. Hebu soma Warumi 6 mstari wa 6. Maandiko haya lazima niseme haya maandiko, lazima niseme. 6:6, Warumi 6:6. Soma. Soma.
Mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale
Kijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale
ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena.
pamoja naye mwili wa dhambi batilike tena. Nasikia? Sisi maiti hatutumiki huko tena, hatuna fashion, hatuna mambo hayo, imekufa. Bwana sifiwe sana. Lazima ufe. Mwambie mwenzako lazima ufe. Mwambie shida wewe hujafa vizuri. Hivi uliwahi kwenda makaburini ukakuta mtu amezikwa afu ameacha mguu nje? Hayo makaburi watu watapita hapo. Tena siku hizi wameamua wakuziki tu kwa kuchimba udongo, wanaweka na zege juu, wanajengea usitoke. Hata Yesu akifufuka akiita parapanda kutoka utapata kazi. Naweka na zege usitoke haraka. Wewe ukikaribia kufa waambie msiniwekee zege, nitachelewa kuamka. Unajua hata Muhammad walimzikaga hivyo wakaacha mkono mmoja nje. Walitaka aje afufuke, ndio bahati mbaya likapita hili jamaa moja kitimoto likang'ata mkono. Sasa tangu leo alamu umeng'ataje? Ndio maana hata kubatiza, tunapombatiza mtu tunamweka anafunikwa kabisa, anazama kwenye maji. Maana anaua kila kitu. Huwezi kukuta maiti imezikwa afu imeachwa jicho kidogo. Kiona maiti au unapita kuaga maiti afu unaona maiti anakupungia mkono sasa. Huyu. Napita hivi afu nakuona wewe pale Yohana sasa. Yohana. Yaani tuna watu wameokoka kila wachafa, wanapigana, wanapiga wake zao, wanapiga watu, wanatukana, wanafanya vituko, hawajafa vizuri. Ndio shida. Mimi nakwambia kabisa, nyumba yenye amani lazima wawe maiti katika Yesu. Haleluya. Ndio unaweza kukuta wanasema, mtu mmoja akasema ukiona ndoa inaishi muda mrefu, ujue mmoja amekubali kuwa bwege. Bwege. Hao ndio wanaitwa mabwege wa Yesu, wanaishi. Mama mmoja akamwambia hivi, wewe ni kama mbwa. Akasema kama mbwa atakula makombe mezani. Huyu mama amekufa. Mpaka Yesu akaangalia, anazungumza na maiti. Sasa mama, uchukue unachokitaka. Maiti. Unajua mimi nakwambia, yani nilikuwa nasoma Biblia nikaangalia nikaona kumbe usipokuwa maiti utapigana na watu. Maana watu wanasema kama sisi tunacheza karate. Tamshika mbele. Hivi wewe Kama sisi nisi unasema sema hivi, ukipiga tu Yesu amekuacha. Yesu wakati anapigwa unafikiri alikuwa hawezi kujitetea? Akasema nafikiri nashindwa kumwambia Baba akashusha jeshi la malaika. Alikuwa anaweza. Ndio maana unaona mambo ya ajabu ambayo tunayo EAGT, tunapelekana mahakamani. Mchungaji gani anakuwa maiti? Leo tuna kesi mahakamani. Wote hatutaki kuwa maiti. Mzee Kulola alipokuwepo uliwahi kusikia ameshtaki mtu? Uliwahi? Kulola amekaa ndani. Uliwahi kuona Kulola ameshtaki mtu? Leo wachungaji EAGT mpaka saizi kesi zinaendelea. Sijafa vizuri. Mwingine. Wako hai. Hakuna alikufa. Kulola alikuwa anasemwa sana. Mimi nampenda hata mtu mmoja alitawalaga mwaka ile mingapi iliyopita hapa nyuma hapa. Huyu mheshimiwa fulani hivi ana sura nzuri sana. Yule bwana, watu walikuwa wanamsema hata hapigi watu. Anacheka tu. Ndio tawala. So wewe kila kitu tu akicheka, mwanne, kwa nini amenicheka? Tukae kikao. Kwa nini umecheka? Sasa hata ataje kucheka na mdomo. Kazi ya mdomo ni kucheka. Usipocheka hewa chafu itakaa mdomoni. Wanasema wataalamu, mwanamke anaongea kwa siku maneno 26,000. Maneno yenye maana ni 6,000 tu. 20 yote lazima atoe. Asipoongea anaugua. Ndio unakuta mwanamke anakuuliza hicho kiatu cha kwako. Alafu anaona umevaa kabisa. Inabidi umjibu tu, mwambie ndio cha kwangu. Mchungaji, hizo ndevu vipi mbona nyeupe? Ndio. Yaani usipomjibu anaugua. Ndio maana kuoa ni kazi. Ndio mpaka Paulo akaonaga maswali mengi kanisani akasema, sasa mkiwa na maswali mengi muulize waume zenu wapi? Aliona mengi. Anakuta hapo baba Masa hivi umekaa kwenye kiti. Sasa jamaa, kwani ushaona? Kwani unaona nimefanyaje? Umekaa kwa kiti. Haleluya. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Leo watu wanashtakiana kwa sababu hakuna mtu maiti. Leo washirika kwa washirika wanapeleka kwa balozi. Washirika kwa washirika wanashtakiana kwa balozi, wanasemana, hawaongei, wanachukiana. Eti hao wanaenda mbinguni? Hao wanaenda Loliondo. Bwana sifiwe sana. Warumi 6:2-14. Tasoma maandiko haya mpaka niyamalize tu, hakuna kuondoka. Na kwa sababu mnategemea ujumbe, najua mtaondoka. Hata 10 mpaka saa 10 nitasubiri sasa. Warumi 6:2 mpaka 14.
Hasha!
Asha.
Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi?
Sisi tumekufa kwenye dhambi. Kivipi?
Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake?
Tulipobatizwa katika Kristo Yesu, tukabatizwa kwenye kufa kwake.
Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo.
Basi sisi tumezikwa. Mwambie mwenzako, wewe hujazikwa, mbona unagombana? Anasema sisi tulizikwa pamoja na Yesu. Sisi hatupo duniani, tuko tumekufa, tumezikwa na Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Hawa wanataja magari, sisi tunamtaja Yesu. Sisi hatuji magari, tumekufa. Sisi wote tuliyebatizwa tulikufa pamoja na Yesu, tukazikwa pamoja na nani? Hatupo. Ukiona mwenzako anaanza nini, mwambie mimi siko huko, unabishana maiti. Njoo sasa kueleze vizuri, sema ha, maiti itakuelezaje? Macho akiongea, tumeweza sema haya, asante, ni maiti. Kama mwanaume simama, sema nasimama kwa sehemu ya mwanaume nasimama. Mwambie asante. Nimemaliza maiti. Maiti sio kwamba tujui fulani anatusema, huyu anatufanya hivi, tunajua, lakini tumekufa. Sisi hatuoni hayo, tumekufa ndani ya Yesu. Haleluya, anasema kanisa, tukifa ndani ya Yesu dunia itatushangaa. Haleluya, haleluya. Leo watu wana madeni, umekopa finga, umekopa bride, umekopa, mnakopa kote wapi? Mnaipeleka wapi? Na Yesu anakaribia kuja. Hata ukiulizwa ulipokopa bride ulipeleka wapi? Huko finga ulipeleka wapi? Huko kwenye black ulipeleka wapi?
Sasa unakaa kanisani utafikiri kuku anayetaka kutaga mayai. Ikifika Alhamisi moyo pa pa pa, huku anadai marejesho. Unakopa vya nini? Vyote hiyo vya nini? Biblia inasema tutosheke na tulichokuwa nacho. Ukiuliza alikuwa anakopa vya nini? Alikuwa anaenda kutoa mchango wa harusi 50,000. Alitaka kiatu kile cha gorofa. Hata kutembea tu. Tafikiri miguu imeliwa na funza. Tafuta nini? Watu wana madeni mpaka vipizi na wakamata. Hajawa maiti, kila kitu anataka. Utafikiri Mnyakyusa anataka ndaga, pijo na lori, vyote anataka vitatu. Na ndaga, haya, na pijo, haya, na lori, yote matatu. Mzungu akashangaa, Mnyakyusa, uko nile ndaga, nini pijo? Mzungu akasema nataka pijo, akamletea pijo. Akasema na lori, na lori tena. Hey! Kila kitu anataka. Yaani kuna mwanamke mwingine ananuna nyumbani kwake. Nini? Oh, kuna send off, sijashona nguo za send off. Utashona ngapi? Atakuolewa. Ungapo nakumbuka hapa sisi tunafundishaga harusi mtu alivyo. Sisi mtu ana chakula hana. Hata kama una shela, ukija hapa na chandarua unavaa tunafundisha. Kama wewe. Maisha. Oh, harusi yangu sijui weke supu ya konokono. Unataka vyote vya nini? Ndio maana tuna watu wamejaa madeni ya ajabu. Ukimuuliza haya madeni yalitokea wapi? Hajafa. Hebu soma Waebrania 13:5 alafu nikurudishe kwenye maiti. 13:5.
Msiwe na tabia ya kupenda fedha, muwe radhi na vitu mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe amesema,
Mlivyo navyo. Yeye mwenyewe amesema
sitakupungukia kabisa, wala sitakuacha kabisa.
sitakupungukia kabisa. Sitakuacha kabisa. Sitakupungukia. Sio na tabia kufanya nini? Fedha. Mane, mane, mane. Sasa hivi kuna watu wanaondoka nyumbani saa 11 asubuhi. Maana wakichelewa wanaodai wanakuja. 11 kama mchana. Anarudi saa 2 usiku. Mpaka unasema mama yupo? Sasa yupo. Yuko miongoni pale. Pesa, pesa. Bwana asifiwe sana. Sio na tabia kupenda pesa. Mtu ili afanikiwe, nikaja kujifunza lazima awe maiti. Unajua Yesu alikuwa maiti. Yesu alikuwa maiti kabisa. Unajua Yesu hata vyeo hakuwa anapenda. Sasa hivi EAGT mwakani tunaenda kwenye uchaguzi. Utaona watu wanapopiga kampeni, wamama, vijana. Wewe! Sinaona mzee wangu pale kwa maiti anajisinzilia tu. Ndio hivyo safi sana. Nataka hapo la kanisa nazidishie maiti. Nataka kusikiliza mahubiri kama haya. Mwakani unajua Yesu kupenda vyeo. Kuna watu wapo kanisani kwa ajili ya cheo tu. Cheo hakiwezi kusaidia. Hebu soma Yohana 6:15 na Yohana 4. Nisome maandiko machache alafu tuingie kwenye mambo. Tunasoma.
Kisha Yesu hali akitambua ya kuwa walitaka kuja kumshika ili wamfanye mfalme,
Kumshika. Wafanye nani? Mfalme.
akajitenga,
Kajitenga, hataki mambo hayo.
akaenda tena mlimani yeye peke yake.
Na kazi yake milimani. Yesu ndiye anasema hata mwana wa Adamu pa kukaa hana. Ni kama maiti, ana kazi zake milimani. Hataki cheo, wanataka kumpa ufalme hataki. Lakini watu wanapiga kampeni. Umeona? Bwana asifiwe. Watu wanapiga kampeni, nani awe nani? Anasema alipokuwa anataka kuweka kwa mfalme akakataa. Yeye ni maiti kwenye mambo ya ufalme. Kwenye cheo ni maiti, kwenye heshima yeye ni maiti. Hata mama mmoja, mama Msamaria anamwambia sina mume, anampa kabisa nafasi. Anamwambia wewe ni shetani mkubwa. Tena ulikuwa na uwa watano. Maiti. Hakuwa na vitu fulani fulani. Yesu, Biblia inasema kila wakati alikuwa anashinda milimani, kushinda milimani kama maiti. Unajua kufunga na kuomba ni kujidhabihu. Miaka leo kama hujaamua huwezi kufunga na kuomba. Kwa sababu hakuna muda.
Nyumbani kuna maziwa. Tafungaje kikoba kinakusubiri. Na sasa hivi umeleta kipande hiki cha 20,000. Hiki wanakoendea hii 20,000 na ujasiriamali. Utasema hata wiki 20,000. Tunakwenda. Naona tu. Nimevaa miwani 15,000. Yesu alikuwa anapenda vile vitu. Haleluya. Yaani nilipojifunza katika maisha yangu nikajua watu wamefanikiwa lazima wawe maiti sehemu fulani. Hawajichanganyi ovyo, ni kama maiti. Yesu hakuwa na hivyo. Hakuwa na hivyo. Hakuwa kama maiti. Hebu Mathayo 8:20. Soma Mathayo 8:20, alafu maandiko mawili matatu ya mwisho tutakuwa tunamaliza. 8:20.
Yesu akamwambia,
Kamwambia
mbweha wana pango na ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa Adamu hana pa kulaza kichwa chake.
mbona unapanga? Ndio. Hana. Umesikia? Aliishi kama maiti, hajipendi. Watu wengi wanaweza kutumikia Mungu ni kama maiti. Leo unaweza kumwalika mwimbaji mpaka unaogopa. Ukimwita tu anasema 600,000. Sasa huyu kweli amezikwa huyu. Hela iko mbele. Nataka 600,000. Ni alafu utafikia anatoa jasho kwa usema rekodi kwenye CD. Anaweka tu, yeye kazi yake kufanya tu hivi. Sisi tunahubiri mpaka jasho. Tupe hiyo 600,000. Anataka 600,000, hajawa maiti. Wanaimba msamaha hawasamiani kwenye kwaya. Ndio maana ukiingia kwenye kwaya lazima uwe umejitolea. Sio mchezo. Kwa sababu kuna watu wamekaba namba zao pale. Kuna watu pale wamegongolewa misumari ya solo. Yaani yeye ni solo wa kudumu. Mbite mpiruke nene ndi solo. Ukija kabisa maiti. Watu wanagombania kuimbisha. Haleluya. Mtu akienda kanisa amejitambulisha, Bwana asifiwe. Mimi hapa kule nakotoka ni mzee wa kanisa, tena ni shemasi wa zamu, tena ni kiongozi wa vijana na wamama. Yaani anataja vyeo vyake watu wamjue. Hao watu hawajafa. Bwana asifiwe. Hawajafa. Biblia inasema mbweha wanapo pa kulala, lakini mwana wa nani? Yuko maiti. Sikiliza nikupe maandiko haya. Unajua Yesu, yaani huduma ya Yesu nilipokuja kujua aliishi kama maiti. Tena si kidogo. Siku moja Pilato anamhoji maswali, ameshachamaa. Yesu anamwangalia tu. Mpaka hivyo sio watu wanaosema. Mpaka Biblia inasema Kayafa akastaajabu akasema, "Hey, alijibu." Wewe kila kitu mtu akisema tu ndio umesema. Hey! Tena kwa kutuma message ya ujambo, siku hizi hamsemi tu kwa mdomo wako kwenye message, utakuta tu mtu anahangaika. Amen. Na huko amejibiwa, na wewe una akili, ha? Na wewe shetani. Vocha naisha. Wewe puli kalete nani? Vocha nyingine anakuangua. Shetani. Macho yako kama bunwasi. Ha! Wewe kichwa kama kibuyu. Hebu anakopa voda. Voda sasa anaanza kukopa. Uniongezee salio. Watu hawajafa. Ndio maana kanisa la leo ni gumu kuchunga. Watu wanaoji ile sadaka imeenda wapi? Hawajafa. Yaani wanatoa mpaka wenyewe wanaingia kwenye chombo cha sadaka. Ukisema leo sadaka, unauliza inaenda wapi? Ilikuwa shilingi ngapi? Watu hawajafa. Biblia inasema sadaka ni kitu cha kuteketezwa, maana kimepotea. Lakini watu wanauliza imeenda wapi? Ilikuwa shilingi ngapi? Kabla leo juzi mchungaji mmoja amechukua zile hela akafanya che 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 che, akamwaga ndio hizi mnanipa juzi. Sasa mimi nahubiri mnanipa hizi change change. Hajafa kwenye hela. Ni kama mchanga, mchanga anafanya operation, mkasi unadondoka, baba yangu pesa yangu. Mchanga hafagi kwenye hela. Ni kama mkinga hafagi kwenye ubaridi. Oh, hii hela ya kwangu. Hafi. Yaani kuna vitu lazima ufe. Ni kama mwe hafi kwa dharau. Mimi basi una shida.
Hafi kwenye kupiga watu. Na hao wengine siwataji wa haya na Wanyakyusa maana watanipiga. Na wenyewe kuna sehemu hawafi na Wangono. Mtu mmoja mrefu kule ananitazama vibaya. Yesu akaa kimya. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wafi anaokoka na kabila lake. Hafi kwenye kabila. Yaani anaokoka na kabila lake liko juu. Biblia inasema mtu huyu akitaka kunifuata ajitwike msalaba. Hebu kusoma maandiko ya ajabu hapa mawili matatu, Marko 14:61, Marko 15:1, Mathayo 27:13-14, Yohana 12:24. Hayo ya mwisho.
Marko 14:61. Lakini akanyamaza,
Lakini akanyamaza
wala hakujibu neno.
wala hakujibu neno.
Kuhani mkuu akamuuliza tena,
Kuhani mkuu akamuuliza tena, akamwambia, wewe ndiye Kristo
akamwambia, wewe ndiwe Kristo mwana wake mtukufu?
mwana wake mtukufu. Yeye akafanyaje? Akajibu. Akakaa kimya. Mpaka kuhani akafanyaje? Wewe kila kitu unajibu. Yaani kuna watu wanajibu kila kitu. Yaani ndio kumuuliza, vipi? Unajua biashara ya kuuza nini? Ndio unajua. Kumbe hajui. Kuna watu yani ni wa ajabu. Unamwambia ile miogo yako anasema hata ile. Hii hajajibu. Ndio kuongoza sala ya toba, mtu anaongea nikashangaa. Mtu sala ya toba anaongea kweli. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, mimi mwenzangu tena anuka. Mimi nataka toba. Unamwambia sema niko hapa mbele yako, niko hapa mbele yako tena kanisani nimechelewa kuja wewe. Yaani kuna watu wanaongea. Hata hapa nitakapoonekana uchumba wataongea. Tena siku hizi zamani tunasema wataongea mchana usiku watalala. Sasa hivi kumbe wengine walinzi hawalali. Wanaongea usiku na mchana 24 hours. Zamani kulikuwa tunasema mtasema mchana usiku wafanyaje? Kumbe siku hizi hawalali, hata usiku kuna walinzi wanaongea kuongea. Yaani kuna watu wanaongea, watu wanaongea. Yesu hakusema kitu. Yaani kuna watu wanaongea. Hivi hata wakiniona hapa wanaweza kujiuliza, mbona zile ndevu hajanyoa?